Dr. Samia Hassan Suluhu aliposti picha ya Simba ambayo ikishinda klabu bingwa, na hii no doubt. Na sisi kama wana Simba tumefurahi sana sababu leo player wetu wamepambana sana. Player wamepambana, wamejitoa, na hakuna kitu kigumu kama kuwafunga Waganda ambao kimpira wametuzidi, unawafunga kwao na hapa bro. Uganda unapiga kwao na hapa. Ndio maana Uganda umekuja umeishia Arusha, umechukua basi. Waliyajua haya kwamba tunaenda kucheza na Simba, na Simba ni timu kubwa, lazima apasuke. Sawa? Kwa kama apasuka, tunashukia Arusha, tunachukua basi. Tukawaambia sisi tunawajua, tumewafunga kwenu na hapa wapi? Kibabe. Lakini cha ajabu zaidi ni player Chama. Mambo Chama aliyoyafanya ni maajabu ya dunia. Kama ingewezekana, rais wangu Samia ananisikiliza, tumpe Chama ulinzi, tumpe ulinzi na uraia.
Bwana
Sasa kama inaweza sasa Chama na kitu gani tena? Kachukua mafuadi, kachukua mabeki, kachukua lanzimeni, kachukua viongozi, kachukua washabiki na kipa. Jamani, Chama baba, Chama, Chama. Hadi mtangazaji mwenyewe anatangaza, sauti imempalia. Chama. Chama. Wewe bro. Chama, Chama hatari. Sisi Chama atusamehe sana. Tulimkosea, atusamehe sana sana. Bana Chama one love sana. Hizi hapa za kwako.
Kama kuna mtu alimsema vibaya Chama,
Atusamehe sisi. Sisi atusamehe. Sisi atusamehe.
Mlitenda kosa.
Sisi atusamehe sana. Kwa jambo alilofanya Chama, Mungu amjalie sana.
Mlikuwa mfahamu.
Na ameamua leo mchezo kwa sababu ilifikia hatua Sako, Fili, Saido, mipira yote wakipiga pale golini. Kipa anaisave. Akaona, mimi si Chama. Si mpira sio kwangu. Namfunga chini. Afu tobo.
Ukitaka
Kama napiga. Kama napiga. Hey. Ime.
Bwana.
Half time. Dakika ya kwanza. Tushobolewa. Dakika ya pili. Dakika 20. Pie pie. Mnyama anafanya yake.
Vibe kama
Mnyama anafanya yake. Hatari mjomba.
Ukiona mtu anamlinganisha Chama na mchezaji yote Tanzania hapo unamwambiaje?
Atakuwa ni kama ni shule basi alifeli, alipata 0-0. Sasa kama umefeli sasa utakuwa na kiti mambo kweli? Huwezi kuwa na kiti mambo, kwa tunakuacha kama ulivyo. Na sisi za ndani kabisa tulikataa mabilioni na mabilioni ya matangazo. Tukatia hapa.
Visit Tanzania hiyo.
Yaani ukivaa jezi manake una haja kuongea wewe kwenu wapi? Unasema tu angalia jezi yangu. Mtanzania. Ndio maana mama kafurahi sana sana sana. Mimi nilipata bahati kwenda kwa mama. Kama Isa nimefurahi sana. Kitu ambacho mmekifanya sije Simba kuchukua jezi kuiandika hapa Tanzania na mmeacha mahela ya watu ya mkataba mmeandika hapa Tanzania. Simba. Simba mko juu sana. Hatari.
Milioni 5 zimeingia leo.
Mabilioni na mabilioni. Sisi swala la hela mama tumefurahi sana, lakini mama atambue. Sababu mama sio mtu wa mpira sana, ajue kuna la saba, kuna chuo kikuu, kuna sekondari, alafu kuna failures, alafu kuna mtu aliyofaulu kupata AA. Hii ni klabu bingwa.
Wewe unamaanisha nini?
Mama ajue kama hii ni klabu bingwa. Ukifungua duka Kariakoo, naombeni leo hizi. Ukifungua ofisi Buguruni, ofisi ya Buguruni huwa haina kilemba. Kilemba ni hela ya pembeni ili upate ile frame. Kariakoo mfano unapata frame Kariakoo kwa mwezi ni milioni 2. Unaambiwa milioni 2 mara 12 unalipia ile hela. Lakini kilemba chake ni milioni 50 Kariakoo ndo hapo hivi. Buguruni unaombwa lipia miezi 6. Kwa hiyo lazima ujue tofauti hapa. Huyu wa Buguruni, huyu wa Kariakoo. Sisi ni majiant, klabu bingwa. Na tuna heshima yetu kubwa sana. Na kama mtu aheshimu Simba na hajui ukubwa wa Simba, basi kwa bahati mbaya hapa katikati alikuwa na muuchizi. Haelewi, lakini kama ulikuwa mzima au unaelewa.
Bwana.
Simba hatari wewe. Huyu Simba. Huyu Simba. Simba imepasua watu wakubwa hapa. Wakija hapa mpaka njia wanapotea njia, bado ndio kwenda.
Mama ongeze mzigo klabu bingwa.
Kwa mama ongezee fedha.
Mama kwa heshima ya nchi na wenye nchi, kwa sababu kuna wenye nchi na wananchi. Wenye nchi na wananchi. Wenye nchi ndo sisi ambao ni wapambanaji, wauza dagaa, wauza nini, wapambanaji.
Sawa? Ambao wananchi hawa ndio leo Chama baada ya kutia lile goli ameenda kule kwa watu 3,000. Yaani mtu anakula ugali dagaa afu anachukua hela yake anakuja uwanjani. Kwa love. Kwa love yake. Chama kaenda kule kakamwambia wanangu nakubali wanangu. Sasa wananchi unajua kina nani? Wananchi ni watu ambao wanapokea mishahara. Hata kuhama wanahama gari za bure. Maisha yao ni
Bwana, unamaanisha nini? Mbona mimi mwenyewe sijapanda?
yani nakusaidia kwamba wananchi ni wapambanaji. Yaani bora uwaue na nchi yao. Sio umeona?
Visit Tanzania.
Wananchi. Tumelipwa.
Mjalipo hiyo.
Sasa wananchi ni watu ambao wanapokea mshahara. Iko hivyo.
Kama unatupa kidongo hivi.
Nawasaidia, unajua mambo ya shule lazima kidogo uwe na akili kubwa. Mambo ya shule haya. Ni mtu yote ukisikia mimi mwananchi, ujue akiwa na hama gari ya kuja kwenye serikali pale, chukua vyombo vyake, anaambiwa wewe sasa unahamishiwa Mbeya, unahamishiwa Tukuyu, hata mimi hatoi. Lakini ukisikia wananchi
Air Manula.
hana kazi, anapambana ali na wanaye, ndio wananchi.
Bana, sasa mcheki kiwango cha Manula kwenye mchezo wa leo.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Amesave mpira mingi sana, tunamshukuru sana. Ndio kipa namba 1 Handsome Boy. Mwamba kabisa Manula. Umri mdogo, kijana Handsome Boy wa Tanzania, ni wa kwetu. Ni nani mwenye kipa mzuri hapa mbele ni hapa hapa? Tafutie timu gani hapa? Timu gani?
Hapa hapa.
Wapi timu gani? Iko wapi timu? Iko wapi timu?
Basi basi basi. Naona kama uliona.
Hakuna.
Bwana.
Ndio timu ambayo ndio timu yenye beki mtimu kavu namba 3. Unamjua nani? Ha?
Basi mnatamba Hussein.
Mohamed. Hatari. Balaa. Ndio timu ina beki namba 2 mzawa. Mimi na watu wewe. Ndio timu ina kiungo punda mzawa. Unamjua nani?
Mzamia.
Una akili wewe.
Bwana, tukazie hapo hapo Isa kwanza.
Hujafeli wewe.
Tukazie hapo hapo kwanza. Unaona matumaini ya Simba kwenda labda kufanya vizuri zaidi tofauti?
Matumaini ya nini? Sasa tutachukua ndoo ile. Wewe uko wapi tena?
Bwana.
Hadi ng'ombe nje, mimi nachukua ndoo ile.
Wewe.
Mapema tu. Mdomo wako ndio neema zako. Na mdomo unaumba. Mimi nachukua ndoo ile. Mwana Simba yoyote kasema yoyote sema nachukua ndoo. Na Chama apewe ulinzi.
Tabingwa.
Namna gani bana?
Kwa hiyo Simba bingwa CAF Champions League.
Na uraia juu. Tayari, tayari bado kutangazwa tu. Tayari. Nazuka nani mimi?
Wewe Isa Isa.
Nani anazuia? Nani anazuia mimi sasa?
Maneno haya.
Anazuia nani?
Wanasema kuna Mamelodi huko mbele.
Simba hata babu kwao pale pale Mamelodi ulimi ulikuwa huu. Pia pira mwingi.
Bwana.
Fitina nyingi. Tumeingia pale tiketi hamna, sio nini, tusingie uwanjani, sio nini. Lakini sisi hatuna shida. Hatuna shida. Kwa sisi wana Simba ni watu ambao wa mifano, kuanzia msemaji wetu Ahmed Ally, viongozi wetu, mambo yetu, rangi za jezi yetu. Simba jezi zao nyingi bana, sio jezi unatoa jezi 20 mjini hazionekani. No, Simba jezi kuna ametoa jezi 20 mjini hazionekani.
Wewe bwana.
Simba wa jezi bro.
Nyie mnazo za kutosha.
Mimi na rangi zote kaka.
Nyingi.
Na rangi zote nimenunua. Jezi Simba ni rangi zote nimenunua.
Nilitamani kuweka hiyo waliweka hiyo.
Wameweka
Waliweka vipi?
Hii unawekewa, unawekewa na wakubwa.
Bwana wewe. Kwani
Sasa hiyo ukiona una nyota afu unaambiwa store anatoa bibi na bwana. Unawekewa na wakubwa.
Bwana. Bwana Isa, tukazie hapa hivi, tumalizie na hili. Kesho watani zenu wanakuja kucheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaombea matokeo gani?
Mtu akishafeli tayari kafeli. Sasa unaombea nini? Mtu akifeli sana anaulizwa utaenda fundi makanika au seremala? Sio hivyo. Jamani, ukifeli la saba unaulizwaje? Ukifeli la saba unaulizwaje? Mama, sasa ndugu yangu, unaenda mama makanika au seremala? Lakini ukiwa ni kabingwa unaulizwa tununue begi la rangi gani? Leusi au la brown?
Mambo ya uzalendo hamna hapo.
Dadi, lete la brown.
Isa, mambo ya uzalendo hapo hamna.
Sasa uzalendo nini hapo? Adui?
Unamwombea njaa.
Sasa kuna adui.
Kwa hiyo mtani ni adui yako, Yanga ni adui yako.
Sasa adui? Sasa kuna dua gani hapo?
Wanasema mambo ya uzalendo hamna.
Uzalendo upi kaka? Uzalendo upi? Raha yoyote, kitu kinoge, kifurahi, hata kwenye nyumba. Mke awe si upande fulani, wewe uwe mnyama. Ndio kwa tamu hapo.
Bwana wewe.
Sasa namna gani wewe?
Lakini Isa, mechi yao iliyopita dhidi ya TP Mazembe